Kidogo ili Sheikh aje afunge. Hebu tuchangamsheni kidogo tena hapo.
Tuangalieni sana ulimwengu wa sasa. Huu ulimwengu ni mbaya sana. Kila alichokizungumza Sheikh Yusuf kuhusiana na maadili yalivyoharibika na yakabomoka ni katika matatizo na mashakil tulionayo katika ulimwengu wetu wa leo. Lakini jamani, kikubwa sana ni kama alivyosema, tushikamaneni na dini na tuwasomesheni watoto wetu dini. Huu peke yake ndio ukombozi. Kutowasomesha watoto wetu madrasa vizuri, maana sio kuwasomesha tu kwamba uwapeleke madrasa wakiwa bado ni wachanga, waende wakakulie madrasa, halafu sasa ujifakharishe kwamba mwanangu kasoma. Wakishakuwa wamefikia makamu ya kuweza kusoma sasa, hawa sasa ni wa kuwaandaa kwa ajili ya ilmu ya secular. Hii ya madrasa hii washamaliza tayari. Manake aghlabu ya watoto akifika darasa la 6 amemaliza madrasa. La 7 hana muda wa kwenda madrasa kwa sababu anajiandaa kwa ajili ya mitihani. Halafu mitihani ikisha, akiwa amefaulu huyu, kwa kuwa sasa yuko sekondari, baba mwenye uwezo atamtoa, atampeleka boarding. Pengine mtoto ana uwezo, amechaguliwa aende shule za nje ya pale alipo za boarding, au hakuchaguliwa huko lakini amechaguliwa shule ya kata, basi yeye anashughulika tu moja kwa moja na secular. Pia mwingine hakufaulu kamwe, lakini kwa sababu wale waliokuwa wakisoma nao madrasa hawapo, yeye yuko pale pale mjini, hawezi tena kwenda madrasa, au anakwenda zake mjini gereji akajifunza kutengeneza magari. Mwingine tena wazazi washafikiria kwamba huyu sasa karibuni tutamuoza, ende akatafute, bora ende Mgandini na Kariakoo, ende akapange nyanya auze. Hapo akipanga nyanya, baba tena hajui kama bado anastahili kusoma, hata kama ana biashara yake ya nyanya. Alhasil ni kwamba muda wake wa kusoma madrasa umeshapita, sababu yeye sasa amemaliza la 7. Kwa hiyo sasa huyu ambaye kafeli ndio basi tena dini yeye, na huyo aliyekwenda huko sekondari dini tena ndio basi. Na kibaya zaidi ni kwamba huko alikokwenda sasa atakachokutana nacho ndicho atakachokichukua, kwa sababu hana ulinzi. Na kuna wakati mwingine huwa tukawachukua tukawapeleka shule za Kiislamu, kwamba mtoto huyu bwana nampeleka boarding, kule wanasoma secular na dini, au halipo hilo? Kule wanasoma secular na dini. Mwingine apelekwa toka darasa la kwanza, huyo maisha ya kifamilia hayajui hata kidogo, kiasi kwamba akija akimaliza hilo la saba lake mpaka form 4 mpaka form 6 Anakuwa kwanza ni mbinafsi sana, lakini halafu aghlabu ya hao wanaangukia kwenye uwahabi, sababu mtihani uliopo, walimu wetu wengi wa Kiislamu, yani walimu Waislamu wanaosomesha secular wengi ni mawahabi, tena hasa katika hizo shule za Kiislamu. Inaweza kuwa sio mpango wa shule, ziko shule nyingine ndo mkakati wa shule ni ya kiwahabi, nyingine inaweza kuwa sio mkakati wao, wao wenyewe hawana upande, si mawahabi wala si masufi, lakini walimu wanaoajiri ni mawahabi. Akiingia mwalimu wa physics akisomesha hizo sijui ndo nini zaitwaje sijui, lakini atachomeka chomeka kidogo na mambo haya. Kavipi? Sio kama mtu wa maulidi bwana. Unajua yale maulidi yale anatoa kwanza kidogo pale maili matatu, anafundisha hapo membrane cell sijui na vitu gani hivyo vya kibioloji. Akimaliza huyo anakwenda zake, anaingia wahesabu. Akija wahesabu pale na yeye pengine kabla hata hajaanza hesabu anaweza akatia kionjo kidogo cha kubughudhi bughudhi kidogo haya mambo, fundisha somo lake, enda. Akija wa dini yeye ndo anamaliza kabisa. Sasa wewe umekaa huku wamwandaa mwanao huko, wasema anasoma dini na secular. Akija akitoka huko hana anachojua katika dini ila kajazwa misimamo. Hana anachojua katika dini ila kajazwa misimamo tu ya huko. Matokeo yake akija akikuona wewe anakuona ni kafiri, akikuona wewe anaona kwamba huwezi ukamsaidia lolote katika dini, akikuona wewe anaona kwamba akulinganie akutoe uliko. Na wewe ukifikiria uko juu ya haki, lakini yeye akuona huko juu ya haki. Ndio leo nikapata taarifa kwamba kuna mmoja huyo katelekezwa na mwanawe aliyemsomesha mwenyewe mpaka ikafikia sasa mtoto asema mimi siwezi kushirikiana na babangu mtu wa motoni, nimemlingania mzee haelewi, hasikii, basi mimi nikaona nimwache bwana. Kwa mimi naishi maisha yangu, naishi maisha yake, tajua mwenyewe bwana, mimi siwezi kushirikiana na mtu wa motoni, mtu wa bid'a. Kwa hiyo sisi tunaosomesha watoto katika hizo shule tunazoziita za Kiislamu, tukidai kwamba ndio wanakwenda kusoma secular na dini, tujue kuna na hatari hiyo nayo. Cha kufanya ni nini? Cha kufanya, hakikisha mwanao unamkabidhi kwa mwalimu aliye sahihi. Mwalimu Shemtu hapa ametusomea, wala budda min sheikhin tasiru bisairihi ila Allahi min ahli alqulubi zakiyati. Hapana budi kuwa na shekhe utakayekwenda kwa mwendo wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika watu wa nini, wa nyoyo zilizotakata. Hayo ndio maneno yaliyosemwa. Chagua nani kiongozi wako wewe mwenyewe kwanza, lakini chagua nani wa kukuongozea mwanao, kwa sababu shaitani miongoni mwa uhodari aliyoufanya ni kuaminisha kwamba Mtu akisoma dini na sekula tena akazisomea shule, huyo ndiyo mtu sahihi. Na sheitani ana tabia ya kuwaaminisha waliosoma sekula kwamba wana akili sana. Watu waliosoma sekula, sheitani ana tabia ya kuwaaminisha kwamba wana akili sana. Ni mamoja, wamesoma dini au hawakusoma, kama hawakupata malezi yaliyo sahihi. Mtu alosoma sekula, ukitaka salama, awe mtu mzuri, apate malezi ya dini yaliyo sahihi, huyo ndo atakuwa mtu sahihi. Na malezi ya dini yaliyo sahihi tunayafahamu. Kama hakupata kabisa malezi ya dini, basi huyu kwanza ndo wa kwanza kukosoa dini. Ndiye atakayesema kwamba Uislamu unakandamiza wanawake kwa sababu ya sheria za mirathi, sheria ya ndoa kuruhusiwa mume kuoa zaidi ya mke mmoja. Ni huyu huyu atakayesema kwamba Uislamu unavunja haki za binadamu. Kuna makosa kama ya kuua, mtu atakiwa auliwe naye akiua. Kwa nini unamnyima haki ya kuishi huyu mwenzio kwa kumuua? Yeye kamuua mwenzake, kamnyima haki ya kuishi, lakini kuuliwa yeye inaambiwa kwamba amenyimwa haki ya kuishi. Sasa kaanza yeye kumnyima mwenzie haki ya kuishi, na yeye anyimwe haki ya kuishi basi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba kishasema, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, na mnao nyinyi katika kisasi uhai enyi wenye akili. Lakini kasemaje? Ya ulul albabi, enyi wenye akili. Hakusema enyi mliosoma sana, enyi maprofesa, enyi madokta. Hakusema hivyo kwamba madokturi wenye PhD wao wana uhai katika kisasi. Akasema ya ulul albabi. Sasa kwani uhai huu wapatikana kwa wenye akili tu katika kisasi? Wenye akili tu ndio ambao watapata uhai kukiwa na kisasi? Jawabu ni hapana. Ila uhai utakuwa ni kwa watu wote. Lakini mbona khitabu ni ya ulul albabi? Khitabu ni ya ulul albabi kwa sababu ndio ambao watafikiria kwa akili zao, na wakishafikiria watajua kwamba ndani ya kisasi kuna uhai. Lakini asiye na akili hata akasoma, na kusoma sio kuwa na akili tena, hasa kwa usomaji huu wa Kitanzania wa kujifundisha kujibu mitihani. Elimu ya Tanzania inavyosomeshwa sasa hivi, watu wafundishwa kujibu mitihani, hawafundishwi elimu, hawapewi maarifa. Sasa hivi mtihani wa la saba uko karibu, eh? Utakuta vijana wengi wako kempu, hata wale wadei pia wamewekwa katika kempu kama watu wa boarding. Lakini sasa hebu nenda kachunguze kwenye zile kempu wanasoma nini? Kazi yao ni kusolve papers. Wanasolve paper, wanafanyiwa masahisho, basi ndio kazi iliyopo. Mwisho wa siku sasa zile pepa nyingi walizozisolve zile, wakiingia kwenye chumba cha mitihani, baadhi ya maswali yanawagonga vile vile. Nakuta mtoto amefanya maswali, amepiga kweli kweli, kichwa, kafaulu, walimu wamefanya kazi kubwa. Kumbe wamefanya kazi kubwa ya kumfanyisha mitihani mpaka sasa Imejirudia, imemkuta. Sasa mtu huyu akitoka hapa akaenda olevo akutana na vitu hivyo hivyo, akutana na majipepa pepa, anayafanya, anayasova, anafanyaje na nini, anakwenda anakutana na maswali yake mangapi ameyapiga vizuri, ambaye ana division 2, ana division 1, kombi imebalance. Na ndio hata shule zenyewe pia siku hizi kama mtoto hana uwezo wa kufahamu masomo fulani, sio kwamba afundishwe aelewe, ambaye huyu ataleta zero. Sasa afanyweje? Asome art. Tena art yenyewe akazanie masomo matatu: Kiingereza, Kiswahili na history, ili apate angalau credit 3, aweza kwenda zake mbele huko. Na hii hesabu hii topic hii hapa hii, angalau asipate penalty. Topiki hii itaweza kumfanya, maana maswali yake yakija, kama akiziweza topiki hii na hii na hii, hakosi D. Akipata D itakuwa hana penalty. Kwa hiyo ni watu waenda kimitihani tihani tu, kwamba tukifanya mtihani huu, akipita njia hii, akifanya hivi atapata hii, basi. Halafu sasa huyo ndo amekwenda kwenda kwa mchongo mchongo wake huo, mara kafika sasa ni mtu atafuta degree huko katika hivyo vyuo, na huko nako rushwa pia zatoka. Sasa kaenda kapata degree yake, si kafanya fanyaje, kapata masters, huyo sasa ana PhD. Utasema ana akili? Kama wangelikuwa na akili wasingelisema kwamba sheria ya Kiislamu inavunja haki za binadamu, hasa kwa hili la kumlipa kisasi aliyeua. Labda kama Mwenyezi Mungu muongo, si mimi ninayesema jamani, eh? Senkaambia natukana wasomi na tukana maprofesa, aso mimi. Kasema walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, wenye akili jueni kwamba mna uhai katika kisasi. Maana yake ni kwamba yule ambaye hatajua kwamba katika kisasi kuna uhai, si katika ulul albabi. Hata akawa profesa akawa nani, akasoma elimu zote za dunia hii, lakini hana akili. Ndio kwa mujibu wa Qur'ani, eh? Kwa sasa yule ambaye hana dini kabisa ataangukia huko. Yule ambaye atakuwa amesoma dini lakini si kwa njia iliyo sahihi, akasoma secular, basi huyu naye huyu atajiona ana akili sana kuliko hata hawa mashehe walioisomesha hii dini ikafika hapa. Ndio maana wasomi wengi wa kisekula hupondokea sana kwenye uwahabi, kwa sababu kwanza uwahabi hauna heshima, na wao kwa sababu wamesoma kwa njia isiyokuwa, yani wamesoma hawana ulinzi wa dini kupitia kwa mashehe walio sahihi, nao wanakuwa hawana adabu, sio na akili sana. Sasa ile akili yake nyingi alokuwa nayo ile ndo inamwambia kwamba yani wewe waamini kwamba mtu akae na shekhe tu amuheshimu apate baraka zake. Shekhe si kama wewe tu, tena wewe umemzidi shekhe eti. Mashekhe wamesoma upande mmoja hawa, soma upande mmoja, hawakusoma upande wa pili. Ndio maana wasomi wa kinamna hiyo wengi, akimzungumzia shekhe ambaye anamuona ana uwezo mkubwa, kitu cha kwanza atakachokizungumza, tatizo lake yule kasoma upande mmoja, angesoma na shule yule. Yule bwana angefika mbali sana. Unajua angekuwa profesa yule.
Sasa angekuwa profesa wa dini wa hiyo dunia, kwa nini husemi yule profesa fulani angesoma madrasa yule angekuwa shekhe wa hatari sana? Mbona husemi hivyo? Maanake ni kwamba dini tupu ukiisoma ni upuuzi puuzi tu, hakuna kitu huku kwenye dini, hakuna ilmu. Kwa hiyo sasa hawa wanaosoma dini huwa ni kujifundisha fundisha tu, dua dua tu hizi, kwamba atasoma vipi talakini, atasoma vipi nini hutuba ya Ijumaa, na ndo kama vile mtu akishaweza kutoa mawaidha ndo keshasoma. Kuona hawa wasomi wa kisekula ambao waweza toa mawaidha huko tayari ni wasomi nao, weza pinga wasomi, weza mpinga hata Imam Shafi rahmatullahi alayhi. Na hawa mashekhi hawa kisufisufi hawa hawajasoma kabisa hawa. Tena unaona hata hii habari ya kwamba Idi zitofautiane kuzingatia matali ni ukosefu wa ilmu. Wangesoma shule hawa wasingekuja na fikra hizi. Maneno haya alikuwa akisemwa sana hapo nyuma, lakini sasa hivi baada ya huu utandawazi kwamba mawasiliano dunia imekuwa kijiji, sasa hivi hilo hawalisemi tena, kwa sababu hata hawa mabwana huko mabwana zao kina Ibn Baz na nani, msimamo ni huu huu. Sasa wanabadilisha mada, wanasema wale wanakwenda kisiasa. Ndio maneno ya sasa. Zamani ilikuwa kina Sheikh Muhammad Ayubu hawakwenda shule siku zile, watu walivyokuwa wakitazama TV kule Maka, ikiwa Idi ni leo kule, sisi kesho. Hawa hawakwenda shule, tatizo hawa hawajui jiografia, ndo shida yao walokuwa nayo hawa. Sasa kwa sababu misimamo ya huko pia ishafahamika, ni siasa wale. Sasa sijui na sisi bado ni siasa au nini, na sisi ni siasa au bado ni vile vile kwamba hatukwenda shule, hilo sasa hatulijui sasa. Halisemwi tena la sisi, lakini wale kule ambao ni siasa. Na huku watu wajificha kwenye BAKWATA. Hawa wafuata BAKWATA, ndio maana BAKWATA ina mambo yake. Watu wa BAKWATA wana siri zao wenyewe. Hawa wafuata BAKWATA. Mbona msemi na wale kule wafuata BAKWATA? Au hizo BAKWATA ndio siasa, sio? Sasa hizi ni katika athari za mwanao. Wewe umempeleka mwenyewe shule kule, ende akasome, apate ilmu ya dini na ya dunia. Mitihani ndio hiyo. Kwa hiyo tunasema watoto wasome shule, lakini ujue kwamba mwanao unayempeleka shule, basi una jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba anasoma shule, lakini na huku madrasa nako awe ameleleka kiilmu ya dini, lakini ameleleka kiadabu za kitwarika. Ni adabu za kitwarika pekee ndio zinaweza zikamfanya mtu asiathirike na jambo lolote. Hatoathirika na usekula huyo, wala pia hawezi kuingia katika ujambazi, hawezi kuingia katika ushoga, hawezi kuingia hata katika uwizi huko serikalini akenda. Haitatokea kwamba mtu kaleleka malezi haya, akasoma madrasa vizuri, akaelimishwa ipasavyo, na akajaliwa kusoma sekula na huku nako akenda vizuri, akaipata hofu ya Mungu, huyu hawezi kuwa mwizi,